Kuendea sio njia sahihi. Pita hapa, hapa ndiko kuna njia, hapa ndiko kuna mlango, hapa ndiko kuna usaidizi. Lakini watu wengine pahali pa kufata neno la Mungu wanafata maneno ya upuuzi ya watu, ya udanganyifu. Hata siku za leo hii mtandao ni mzuri tena ni mubaya, inaonyesha watu mambo mengi mengi mengi. Wajumbe wa shetani wako kwenye mtandao na wajumbe wa Mungu wako kwenye mtandao. Sasa unafata mtandao gani? Ya matusi au ya vichekesho au ya neno la Mungu? Wewe mwenyewe ujiulize, ninafata nani? Fata Yesu na neno lake. Yesu amesema, nimekuja na uzima ili nanyi muwe nao tele. Yesu asifiwe sana. Amekuja kutukomboa katika utumwa wa adui shetani, na ule utumwa wa adui shetani ulitufunga, na wote waliofunguliwa na Mungu wana uzima wa milele. Ni neema kupata neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu. Neno la Mungu ni mafuta kwa mioyo yetu. Neno la Mungu ni afya, linatuponya magonjwa, linatufungulia milango ambapo sisi hatungefika, linatufariji, linatupatia hekima, linatuongoza siku kwa siku. Tunalala na tunaamuka kwa ajili ya hili neno la Mungu. Mungu wetu ni mkuu, hawezi akatupungukia kwa jambo lolote lile. Tushike tu neno la Mungu ili siku moja tupate kurithi uzima wa milele. Si faida kupata mambo ya ulimwengu ambayo yatapita na mengine yatabaki. Sisi tutakwenda, na huko tutakakokwenda ndiko kuna uzima wa milele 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 milele. Hapa ni dunia ya muda, na upende usipopenda, awe tajiri awe maskini awe mtoto awe mzee awe kijana, ujue ya kwamba dunia tutaiacha na mambo yaliyomo. Lakini aliyeshika neno la Mungu hata aache dunia, ana maisha tena ya kuishi milele, na ana faida kubwa, sababu kifo hatakiona tena, magonjwa hayatakuwa tena, ziki haitakuwa tena, matatizo hayatakuwa tena, kusemwa, kunungunika, yote yatakwisha na yatabaki kwenye ulimwengu huu. Rafiki yangu, jitahidi kushika neno la Mungu ambalo limetuambia tuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu alikuja kukomboa. Yesu alikuja kuokoa. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Wewe na mimi tulikuwa tumepotea. Wazazi wetu wa kale walitenda dhambi na sisi tukaingia mwa zile dhambi, lakini Yesu alikuja kusudi tuamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mzima ambaye alituumba kwa mfano wake na ndani yetu tuna pumzi yake. Alikubali kuteseka kwa ajili yako, alikubali kuvaa uchi kwa ajili yetu, alikubali kutukanwa, alikubali yote kwa ajili yetu. Kwa sababu gani? Kusudi tuingie katika ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu hakuna mwenye anaweza kuupiga kudeta, lakini katika ulimwengu huu tunaona mafalme yanagongana, yanapigana, yanadharauliana, lakini ufalme wa mbingu, haleluya, ni ufalme ambao hautatikisika.
Amen.
Humo hakuna mwenye atatuzuru tena, shida hatutakuwa nazo tena, magonjwa hayatatupata tena, wala kifo hakitatusogelea tena. Tushike neno la Mungu, na kila anayeshika neno la Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu, na wote wanaoongozwa na neno la Mungu au Roho wa Mungu, hao ndio wanaitwa wana wa Mungu. Ujiulize sasa asubuhi ya leo, je, unaongozwa na Roho wa Mungu? Kama unaongozwa na Roho wa Mungu ushangilie, sababu uko mwana wa Mungu. Lakini kama hauongozwe na Roho wa Mungu wala neno la Mungu haliko ndani yako, unalitupilia mbali, ujue ya kwamba wewe si mwana wa Mungu. Watu wengi wanasema sisi wote ni wana wa Mungu, lakini wote si wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale ambao waliokoka, wale walitii Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanaitwa wana wa Mungu, wale ambao wanaacha dhambi, wale ambao wanaomba Roho Mtakatifu kuwaongoza katika siku hizi ambazo tunaishi. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Tumesikia ujumbe wa leo. Tuwe watendaji wa neno, yaani tukubali kusikia neno la Mungu, tulipokee jinsi ilivyo na tufanye jinsi neno la Mungu linavyotuambia. Na wale ambao wanafanya hivyo, kila mtu anajiangalia mwenyewe, ikiwa hautimize jinsi neno la Mungu linafanya, yaani hauongozwe na Roho wa Mungu. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu wana uwezo, anawapatia uwezo wa kuweza Kufanya mapenzi ya Mungu. Na sasa wewe ambao umetusikia, Bwana, mahali ulipo, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe kijana, unasikia ujumbe wa leo, ni nataka kuomba na uwe mahali ulipo ujitayarishe tuombe pamoja, ili Mungu aweze kuongoza na siku moja tuingie mbinguni, siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Asante Mungu kwa sababu ujumbe huu unafika kwetu na tunaupokea neno lako. Bwana, utuwezeshe tuwe utendaji wa neno. Neno lako linapofika tulipokee, na hilo neno lituwezeshe katika safari ya kwenda mbinguni, lituwezeshe kushinda kila vishawishi vyote vya Ibilisi. Bwana, unaona wale wote ambao wanatufuata hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali, Mungu uwawezeshe kuenenda kama vile neno lako linavyosema, na wale ambao wamefanya dhambi wawezeshe kuachana na dhambi na wazitubu na waweze kuzitupilia mbali. Uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi sote tuenende katika ujazo wa Roho Mtakatifu, na siku moja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana mahitaji mbalimbali, wana vita, wana matatizo, wanahitaji Mungu utendee hiki na kile, wameshindwa, wameomba siku nyingi, vitu havikuendeka. Bwana, wewe ambaye umetuma ujumbe wa leo, Bwana uende kuwakutana na uweze kuwajibu kwa mahitaji yao. Asante kwa sababu Mungu unasikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amen.
Amen.